Asante sana wana IBM Channel, asante sana Isaya Benson Mwakilembe, Shio, The Rich Voice, wababe wa kivita, ina historia ya dunia. Ukiangalia kumbe wani wazi kwamba Marekani sasa na washirika wake, kwa maana kwamba Uingereza, Ufaransa, Kanada na Ujerumani, sana sana Marekani, kwa maana kwamba wale wote ambao wamekuwa wakiunga mkono Urusi ama wale wote ambao wamekuwa wakiunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, basi hawapo salama. Kinachoonyesha ni kwamba wote ambao wamekuwa wakisapoti Urusi kwa namna moja ama nyingine, basi ni wazi kwamba watu hao basi hawawezi kuwa salama ama hawapo salama, kwa sababu ukiangalia katika tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 21 22 huko nchini Urusi, kuuawa kwa binti huyu ambaye ni mtoto wa moja wa wanasiasa wakongwe na wanafalsafa wakongwe na commentators wa kisiasa mkongwe na anayesemekana kuwa ni rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin, ambaye pia amekuwa anasemekana kwamba amekuwa akimsaidia Vladimir Putin mara kadhaa wa kadhaa katika kutengeneza makuunda sera zake za mambo ya nje, sera ambazo zimekuja kuigharimu sana dunia na sera ambazo zimekuja kumweka Marekani katika engo mbaya zaidi, sera ambazo zimegharimu maisha ya viumbe ama za watu nchini Ukraine, sera ambazo zimesababisha kushuka ama kuyumba kwa uchumi barani Ulaya, Marekani na ulimwenguni kwa ujumla, kwamba huyu jamaa anayefahamika kama Alexander Dugina ambaye yeye mtoto wake amelipuliwa vibaya mno, mtoto wake ameuawa akiwa anatokea katika sherehe moja huko nchini Moscow, nje kidogo tu ya mji wa Moscow. Kwa bahati mbaya sana, wauni sio watu, wakaamua kumtegeshea bomu katika gari yake aina Land Cruiser majira ya saa 3 usiku kwa masaa ya huku kwetu huku ulimwenguni. Sasa kwa bahati mbaya sana ameaga dunia, lakini taarifa zinasema kwamba mtoto huyo, binti huyo naye alikuwa ni mmoja ya mabinti ama wachambuzi ama wanasiasa ambao wamekuwa wakiunga mkono, sio kwa kunung'una kunung'una ama sio kwa kuficha ficha, amekuwa akiunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ameunga mkono. Lakini pia baba yake mzee Alexander mwenyewe Dugina, mzee Alexander yeye inasemekana pia alikuwa mstari wa mbele sana kabisa mwaka 2014 kipindi Urusi anachukua Crimea kibabe ama kindava. Baba yake huyu Alexander, mwanasiasa na mwanafalsafa mkongwe ambaye hakuwa na nafasi yoyote serikalini isipokuwa Umoja wa Ulaya na Marekani waliwahi kumwekea vikwazo mwaka 2014 na pia mwaka 2016 na pia mwaka 2022, pamoja na mzee Alexander na mtoto wake ambaye sasa hivi ni marehemu ameuawa kwa shambulio kali nchini Moscow, naye pia amewekewa vikwazo. Sasa taarifa zinasema kwamba kipindi mtoto huyo yuko mbele, babake naye alikuwa na gari nyingi lingine upande wa nyuma, isipokuwa waliomuua mtoto huyo, binti huyo, walizania ama walifikiri ya kwamba wanamuua ama walimtarget baba mtu mzee Alexander mwenyewe mwanafalsafa huyu, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti, wakajikuta wamempiga ama wamemuua binti yake. Ndio mambo yale yale ambayo tumekuwa tukizungumza kwamba Urusi anauonja moto wa jiwe na silaha ambazo Marekani amekuwa akipeleka nchini Ukraine zimebadilisha upepo wa vita. Upepo wa vita umebadilika sana kwa spidi ya ajabu kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 6, mwezi wa 7 na sasa hivi mwezi wa 8. Kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Utakumbuka mashambulizi ambayo yalitokea huko nchini Crimea, katika kisiwa cha Crimea. Kambi ya kijeshi ya Urusi ilishambuliwa vibaya mno. Na hivi majuzi pia tarehe 19, 18 pia tulisikika milipuko mingine huko nchini Crimea. Leo hii tumesikia mmoja wa mtoto wa kigogo, mwanafalsafa, mwanasiasa mkongwe nchini Urusi ameuawa katika tukio ambalo limeleta utata kidogo. Lakini ni nani mwingine kama sio Marekani? Ni nani mwingine kama sio Umoja wa Ulaya? Kwa sababu Marekani anapoona ameshindwa vita, Marekani anapoona vita vimekuwa ni ngumu kwake, basi mara nyingi amekuwa akiunda vikundi vya kigaidi na kufanya matukio kadha wa kadha, aidha kwa ajili ya kupunguza kasi ya maadui zake. Tumeshuhudia mauaji mengi sana ya aina hii ambayo yamekuwa akiwalenga watu binafsi. Tumeshuhudia mauaji mengi sana. Mmoja ya makamanda wa zamani kabisa wa kule Taliban aliuawa hivi majuzi katika shambulio ambalo lilikuwa la kipekee sana. Tulishuhudia pia mauaji ya Ali Baghdadi, naye aliuawa. Tumeshuhudia pia mauaji ya Kasim Suleimani, nao aliuawa kinyama. Tumeshuhudia mauaji ya viongozi tofauti tofauti duniani ambao wamekuwa wapinzani wakubwa wa sera za Marekani, Ulaya Mashariki, Ulaya sana sana Mashariki ya Kati. Sasa tukio kubwa ambalo limeikumba dunia ndio hilo, kwa maana kwamba bado hali ni tete, bado vita, upepo umebadilika mno. Urusi anajaribu kuonja moto wa jiwe. Lakini je, mauaji haya ambayo imewalenga watu binafsi yatamsaidia Marekani kutimiza azma yake nchini Ukraine? Mauaji ambayo yamelenga watu binafsi yataisaidia Marekani kutimiza azma yake nchini Ukraine au ndo kutapatapa? Lakini wote hao tujui kinachoendelea. Kwa kumbe hizi ndio mbinu ambazo walikuwa wakitumia Marekani muda mrefu, na ndio maana makundi mengi duniani ya kigaidi yamehusishwa na kuanzishwa na Marekani mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia ni moja ya tukio kubwa sana ambalo limetokea ndani ya wiki hii, mwishoni mwa wiki hii mnamo tarehe 21, 22, 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni moja ya tukio kubwa la kushtukiza, lakini pia tumeshuhudia mmoja ya kamanda mkubwa sana nchini Ukraine naye amejilipua huko, naye ameamua kujilipua huko nchini Ukraine. Hatujui kwa nini, ni msongo wa mawazo ama ni utata wa kivita ama ni pressure, kwa naye amejilipua. Kwa vita vya Urusi, kama nilivyosema mwanzo katika uchambuzi wangu, kama mnakumbuka wanazengo, nisema kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kwa hali imekuwa tushuhudie watu wengi zaidi wataondoka, wengi zaidi wataondoka, wengi, kwa sababu vita ambavyo vinaendelea na Vladimir Putin ni mtata, ni jeuri, ni mbishi huyu ambaye hamuogopi mtu, na tutegemee mashambulizi zaidi, tutegemee mtanange zaidi. Kwa ufupi tu ni hayo. Upande wa pili huko bado huko China bado hali pia ni tete. Huko China bado mvutano ni mkali. China ameendelea kutoa mikwara ya mbuzi kadri siku zinavyozidi kwenda. Je, China yuko tayari kutoa kafara uchumi wake aingie vitani, au ndo mambo yale yale tu yakajamba nani kwangu pakavu tia mchuzi? Kwa sababu China amekuwa na pia ifahamike ya kwamba katika kipindi hiki ambacho mashambulizi yamekuwa yakifanyika ndani ya Urusi, kuna mazoezi makubwa sana ya kijeshi yanafanyika. Wanajeshi kutoka China, kutoka Korea Kaskazini na maeneo mengine mengine. Kuna mazoezi makubwa sana yanafanyika nchini Urusi. Sasa hebu tuangalie kidogo sana uchambuzi wangu mdogo tu kuhusu mgogoro wa China na Marekani hivi sasa, hali ikoje na nini ambacho kinaendelea huko.